Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah yusabbihu lahu ar-ra'du was-sahab wal-barqu was-sarab wash-shajaru wad-dawab. Thumma salatu Allahi wa salamuhu ala al-hadi al-bashir an-nadhir ma iltahama sha'b wa ala ka'b ka'b wa laha fil ufuqi kawkab wa aqama yadhbul wa kabkab. Amma ba'd. Watukufu Islam, shukrani za kwake Allah tabaraka wa taala ambaye radu zinamsabih hata mawingu. Shukrani za kwake Allah tabaraka wa taala, miti hata minyama inamsabih, inamtaja, inamtukuza. Kisha swala za Allah na salamu zake zimwelekee kiumbe mwongozaji, mwenye kubashiria, mwenye kuonya, kiwango cha watu walivyokutana, kiwango cha miguu ilivyokuwa na macho yake, kiwango cha nyota zilivyowaka mawinguni, kiwango cha milima ilivyobaki kwenye ardhi zake. Baada ya hapo, watukufu Islam, tuko kwenye Sahihi al-Bukhari, kwenye hadithi adhim, katika hadithi nzito, hadithi ya Abu Sufyan Herakl. Herakl huyu jamaa ni mmoja katika wazungu ambao alijaliwa kupata bahati kufikiwa na barua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akaiheshimu, na Mtume akasema maneno mazuri kwake, kama jinsi itakavyokuja mwishoni mwa darasa insha Allah, mwisho wa hadithi, sio leo. Na kuna wengine walipata barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini hawakuipa heshima. Mtume akawaambia dua mbaya, Allah achane ufalme wao. Itakuja nyuma, itakuja mwisho wa darasa insha Allah. Lakini Herakl huyu kaiheshimu barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa hakuifuata, kwa sababu pako tofauti ya kuheshimu kitu na kukifata kitu. Unaweza kukiheshimu kitu usikifate. Tuko na kisa chake siku zote hizi. Leo tumefikia, tutarudi nyuma kule ambapo hatukujaliwa kupafasiri darasa la Isha, ambapo tutapoanzia leo ni pale alipomuuliza Abu Sufyan, madha yaamurukum, huyu mtume ambaye nitumia barua huwa anakuamrisheni nini? Qultu yaqulu ubudu llaha wahdahu la tushriku bihi shay'a, akasema anatuambia tumwabudu Allah peke yake, tusimshirikishe na lolote. Watruku ma yaqulu abaukum, acheni yale wanasema baba zenu. Hivyo ndio anatuambia tuache ya wazazi, tuache ya wazazi. Wayamuruna bisalati wazakati wasidqi walafafi wasila. Lakini katika vitu vinatuamrisha swala, zaka, kuwa wa kweli na kutosheka na kuunga udugu. Faqala litarjuman qul lah, Herakl mzungu huyu wa Roma wa Italy kwa leo, akalimwambia yule mtarjum anayejua Kiarabu na lugha yao, mwambie saaltuka an nasabihi fadhakarta annahu fikum dhu nasabe, nimekuuliza kuhusu mtume huyo nasabu yake, ukasema kwamba ana nasabu nzuri. Fakadhalika rusulu tubathu fi nasabi qaumiha, hivyo ndo mitume hutumwa kwenye nasabu za watu wao. Wasaltuka hal qala ahadun minkum hadha alqawl, nikakuuliza kuna yeyote alisema hii kauli hapo Maka. Fadhakarta an la, ukasema hapana. Faqultu law kana ahadun qala hadha alqawla qabla, sikia kisi Herakl anasema faqultu, nikasema. Ukichunguza haya majibu ya Herakl kusikamana maswali alimuuliza Abu Sufyan, hakuna nafasi amesema faqultu isipokuwa sehemu mbili. Hii ni sehemu ya kwanza. Chunguza vizuri, tuanze nyuma. Anakuamrisheni nini? Ukasema nakuamrisheni kumwabudu Allah peke yake, msimshirikishe, na muache yale wanasema baba zenu.
Yale ambayo wanakuigizeni wazazi wenu achana nayo. Na atuamrisha swala na zaka na ukweli na kutosheka na udugu. Akamwambia mtarjuma, mwambie nimekuuliza kuhusu nasabu yake ukasema ni mwenye nasabu nzuri. Hakusema fakultu, hajasema nimekuuliza nasabu yake ukasema kwamba nasabu yake ni nzuri kwenu, kabila lake liko juu kwenu. Fakadhalika rusulu tub'athu fi nasabi qaumiha. Hakusema faqultu fakadhalika rusul, nikasema mitume hutumwa kwenye nasabu za watu wao. Hirakla hakusema kama nikasema. Hapo kuna faida, weli hifadhi tu hilo, na alisema kusudi ili sasa faida itakuja ukashindwa kuizingatia. Nikakuuliza, je, kuna yeyote aliwahi kudai utume hapo Maka? Ukasema hapana. Fakultu, hii ndio sehemu ya kwanza, sehemu zote. Naam. Naam. Hii ndio sehemu ya kwanza, sehemu zote. Akasema nikasema. Nikasema. Alisemaje? Lau kana ahadun qala hadha alqawla qablahu, angekuwepo yeyote alinena hii kauli kabla yake, la qultu rajulun yatasi biqawlin qila qablahu, ni mtu anafatilia kauli ilisemwa kabla. Wasaltuka hal kana min abaihi min malikin fadhakarta alla, nikakuuliza je, katika wazazi wake alikuwepo yeyote mfalme? Ukasema hapana. Qultu, hii ni sehemu ya pili. Nikasema falau kana min abaihi min malikin qultu rajulun yatlubu mulka, ingelikuwa kwamba yupo yeyote katika wazazi wake waliomba ufalme, walikuwa gani wafalme, ningesema anataka kuchukua urithi wa baba, hana cha utume wala cha kutumwa na Allah, bali anataka kujiponesha hasira yake isionekane kwamba huyu mtoto hakurithi wazazi wake. Kumrithi mzazi na yenyewe kwa jambo zuri, hasa ikiwa unamrithi kwenye jambo lake lizuri. Mtoto asikia watu, wewe baba yako alikuwa na mali, wewe unakufa maskini, wewe una akili wewe, wanakuambia hivyo. Kwa hiyo inabidi kumrithi mzazi akiwa na jambo lake lizuri. Wasaltuka hal kuntum tattahimunahu bilkadhibi qabla an yaqula ma qala, nikakuuliza je, mlikuwa mnamtuhumu uongo kabla hajasema aliyoyasema? Hapa hakusema qultu, hajasema, nikasema. Fadhakarta alla faqad a'rifu annahu lam yakun liyadhara alkadhiba ala an-nasi wa yakdhiba ala Allah. Hajasema nikasema, bali anasema nilikuwa najua kwamba hawezi akaacha kuwasemea watu uongo akamsemea Allah uongo. Yani maana yake mtu unaposema uongo, sio unakuwa unahitaji kusema uongo kuwasemea watu uongo, labda kama ni adui yako unamsema vibaya, au kama ni kutetea nafsi yako kwa jambo lako unataka, unasema uongo. Sasa ameacha uongo kuwasemea watu uongo, amsemea Allah vipi uongo? Kwa hiyo subhanallah, kama aliacha kuwasemea watu uongo na hawana lolote lenye watamfanya, mtu anaweza kujisemea uongo kwa sababu mdomo ni mali yako, nani atakushika, nani atakupiga? Lakini kwa Allah ukimsemea uongo ni majanga. Ndio maana Allah akamwambia Mtume, walau taqawwala alayya ba'd al-aqawil akhadhnahu bil yamin thumma laqata'na minhu watin, akitusemea yenye hatujamwambia tutamkata koo. Kwa hiyo kwa Islam kumsemea uongo Allah ni jambo lizito, na ndio maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, laisa kadhib alayya, laisa kadhib alayya kakadhib ahadikum, au kama qala alayhi salatu wasalam. Kunisemea mimi uongo Mtume si kama kumsemea mtu wa kawaida uongo. Ukimsemea Mtume uongo ni sheria, ni dini. Lakini ukimsemea mtu wa kawaida uongo ni kwenye maslahi yenu. Na hii inatupa faida kwamba kusema uongo ndani ya dini ni janga. Wale watu wanakuwa na tabia kuja kufanya mchezo kwenye dini, anakuja kuigiza kwenye dini. Wewe makini sana Sheikh. Wamche Allah. Bora ukosee kwenye dunia kuliko kukosea kwenye dini. Na ndio maana Umar radhiyallahu anhu alikuwa anakataza watu kusema hadithi za Mtume kwa kuogopa simsemee uongo. Wasaltuka ashrafu nnasi ittabauhu am duafauhum, nikakuuliza wanaomfuata ni wakina nani, wafuasi wake, watu watukufu au madhuafa, watu watukufu wenye pesa zao au ni watu wa kawaida. Fadhakarta anna duafaahum ittabauhu, ukasema ni watu wa kawaida. Wa hum atba'u rusul, na hao ndio wafuasi wa mitume, watu wa kawaida, watu wanyonge, watu wenye njaa zao. Wasaltuka ayaziduna am yanqusun, nikakuuliza wanazidi wanapungua. Fadhakarta annahum yazidun, ukasema wanazidi. Wakadhalika amru liman hatta yatim, hiyo ndio hali ya imani mpaka itakapotimia. Wasaltuka ayartaddu ahadun sakhtatan lidinihi ba'da an yadkhula fihi, nikakuuliza mtu anaritaji anaacha dini yake baada ya kuingia. Fadhakarta alla, ukasema hapana. Wakadhalika al-imanu hina tukhalitu bashashatuhu alqulub, ndivyo gisi imani inavyokuwa inapochangana na roho. Wasaltuka hal yaghdir, fadhakarta alla, nikakuuliza je, anavunjaga ahadi? Ukasema hapana. Hapa pote haiko anasema qultu, nikasema, bali anafanya nukuu. Sehemu zingine anasema nikasema, lakini sehemu zingine, sehemu mbili tu anasema nikasema, ishara kama hanukuu, lakini sehemu zingine zote hajasema nikasema, maana yake ananukuu. Na hii ni faida watukufu wa Kiislamu katika mazungumzo na katika kuwa na ufasaha tupate katika huyu, kwa huyu mzungu, mambo ambayo unanukuu ashiria na mambo ambayo umefaidika wewe binafsi, sema, usijisegamizii faida za watu ukaweka kwenye nafsi yako ionekane ni wewe. Kuna baadhi ya watu wanakuwa na tabia, nakutana mtu anaweza akachungulia mathalan kwenye net, kwenye Google, anakuja nakwambia nimefanya bahthi, au mtu kachukua faida kwa shekhe fulani, anaweza kuwa labda ni shekhe mwenzake, labda wako kwenye umri mmoja, badala ya kunukuu nimefaidika kwa fulani, anaona kama atakuwa alimpandisha, anaficha lile jina. Hapana, mzungu hatufundishi hivyo. Wakadhalika rusulu la taghdir, fasi ya kunukuu anaonyesha kama amenukuu. Sasa huyu mzungu ananukuu wapi? Hilo litakuja kwenye darasa. Nikakuuliza, je, anavunja mikataba? Huwa anavunja mikataba? Ukasema havunji. Hivyo ndio mitume walivyotumwa. Mitume huwa hawavunji mikataba watukufu wa Kiislamu. Na hili tutalikalia ndo pointi ya mwisho kwenye darasa la leo. Je, mitume huvunja mikataba? Na sisi tuko wapi kwa leo wavunjaji wa mikataba? Watukufu wa Kiislamu, hapa ndipo tutaishia katika sharh insha Allah wakati ukitusamehe. Lakini tukumbushe kwa kifupi ni faida ngapi tulikuwa tumefikia? Tulikuwa tumefikia faida ya 19. At-tauhid awwalan. Limadha at-tauhid awwalan? Hirakla alipomuuliza Abu Sufyan anakuamrisheni nini? Alisema mambo mengi mazuri anayoamrisha Mtume swalla sallam, lakini ameanzia mama, jambo nyeti, at-tauhid. Na ndio maana waite watu kwenye tauhidi sana kabla kila kitu. At-tauhid kwanza, watu wamjue Allah, watu waabudu Allah pekee, watu wawe mbali na shirki. Ndio Mtume alianzia hilo. Na wewe kwa dawa yako jikite sana tauhidi. Usiseme wengine wametusema tauhidi inatosha, na wewe ingia, na wewe ingiza ndoo yako kwenye kisima. Au wengine washachukua maji, mimi sihitaji, na wewe unahitaji maji. Tauhid ni wajibu wa kila mtu. Ama faida 20, amemtia dosari Mtume swalla sallam kwamba anakhalifu sheria ya wazazi, anatuamrisha tuwapinge wazazi. Kwa nini? Kwa sababu jambo hili si Hirakl yeye mwenyewe akubali kuwakhalifu wazazi. Kama ufalme wake kwa yeye ni kuwakurithi wazazi wake, sitaonekana kama ni mgomvi, itaonekana mtume ni mgomvi, kana kwamba Abu Sufyan anatafuta kundi lingine litashiriki naye katika kumfanyia uadui Mtume swalla salam. Na hii ndio hali ya watu walivyoumbwa. Mtu akigombana na mwenzake anatafuta kundi lingine litakalo kuwa pamoja naye, na anaenda anamsema vibaya kwa watu wengine ili apate kakundi au apate wenzake. Na hii sio vizuri. Mseme mtu mazuri yenye anayo, na usimseme mtu mabaya ambayo hana. Wa idha qultum fa'dilu, mtakapozungumza kwenu uadilifu. Na jambo lingine la pili baada ya tauhid, ile Mtume anamwamrisha Abu Sufyan, amesema as-swala. Abu Sufyan hicho kipindi amekuwa angaliki mushrik kafir, anayajua yenye Mtume anaamrisha tauhid na swala. Eti leo Muislamu anakuja hajui tauhidi, swala zake ni yala yala, anajipiga mkifua kama yeye ni Muislamu. Na faida ya 22 kwa leo, haya maswali Hirakla ameyatoa wapi? Ni kwa kunukuu au ni kwa akili yake? Faida ya 23, tunaomba tufichuliwe wafuasi wa mitume na imani inazidi vipi? Hiyo faida ya 24. Anasema imani inazidi, imani ikiingia kwenye kifua cha mtu haitoki, mtu hawezi kuritadi. Kivipi? Faida ya 25, mtu ambaye malengo yake ni akhera hawezi akavunja mikataba. Unajua, ukimwona mtu anavunja mikataba, basi kwenye roho yake pako naz'atu min hubbi dunya. Ukiona tu mtu anavunja mkataba ambao si wa haramu, anauvunja, mchunguze, utakutana kwenye roho yake pako kama si dunia imetawala roho yake, basi kuna kipengele cha dunia kimetawala roho yake. Na faida ya mwisho ni kuhusu hii habari ya kuvunja mikataba. Kisha tutaingia kwenye haya maswali ya Hirakli. Je, ni dalili ya utume? Kwa sababu Hirakli anataka ajue kama ni mtume sio mtume. Haya maswali kweli aliuliza, ndio atamfahamisha kama ni mtume, ndio atamjuza kama ni mtume. Sawa, huo ni ufupi wa darasa letu la leo. Ukitaka kufuata sasa kwa urefu, ikaa vizuri, wansib khaymatak wa atnib al-awtad walzam manazilahum wala ta'du aynaka anhum. Ukitaka sasa kufuata kwa urefu darsa, jiongeza chai yako au kahawa yako au juisi yako au maji yako, ufate mgujo mwingine, wala usiwe kwenye stress, na jitahidi usiwe kuna chati, wa ila faida zitakupotea hivi hivyo unajiona. Watu kufa Kiislamu ameweka jaliwa kuna kitabu afungue pamoja nami Fathul Bari kwenye karatasi ya 77 ndipo tutatembelea leo na ndipo tutapiga mbizi leo. Qawlu bimadha ya'murukum yadullu anna ar-rasul min sha'nihi an ya'mura qaumahu. Aliuliza anakuamrisheni nini? Anamuuliza Hirakla, anamuuliza Abu Sufyan, anakuamrisheni nini? Kasema, akaanza kutaja ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrisha, akataja ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrisha. Hapa kuna faida ambayo kaizungumza al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, akasema hii ni dalili kwamba kazi wanayofanya mitume ni kazi ya kuamrisha. Hivyo basi hata wafuasi wa mitume kazi wanayofanya ni kazi ya kuamrisha. Kwa hiyo usiseme eti manake mtu yuko na uhuru wa kufanya analotaka. Mtu hana uhuru Sheikh, mtu hana uhuru. Mtu unafanya yale ambayo Allah amekuagiza, sio ufanye unalolitaka wewe. Unafanya mambo ambayo Allah tabaraka taala amekuagiza. Zile habari za kwamba duniani ni uhuru, Kwa watu wenye wanazamilia sana kwenye nchi za Ulaya, mtu naamua chinataka mimi, hizi kauli ni kinyume, hizi kauli ni kinyume na dini. Mtu hufanya unachotaka, mtu unafanya anachotaka Mola, unafanya anachotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kauli za kizungu hizi zitakuja kututokea puani. Tuwe makini sana watukufu wa Kiislamu. Haya, kwa hiyo baada ya hiyo faida ambayo imepita hivyo hivyo kirambirambi au faida ya rambirambi, inakuja faida gani sasa? Ni ile faida ambayo amesema naam, watukufu wa Kiislamu, jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuamrisha, kama kisi tutachukua kwa ulimi wa Abu Sufyan. Amesema Abu Sufyan anatuamrisha tauhid, anatuamrisha tauhid. Yaqulu ubudu llaha wahdah, anatuambia muabuduni Allah pekee. Fihi anna lilamri sigha maarufa. Kwanza watukufu wa Kiislamu tunachukua faida kwamba tauhid ndio anzia. Ndio maana hata Mtume alipokuwa akiwatuma vijumbe wake kwenda kufanya dawa, alikuwa anawaambia falyakun awwal ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah, au kwenye riwaya an yuwahidu Allah. Kitu cha kwanza muwaite kwacho shahada, mpokeshe Allah katika ibada. Kwa watukufu wa Kiislamu, tauhidi ni muhimu. Hata ikibidi kwenye umri wako wote unamaliza unafundisha watu tauhidi na imani, unakuwa hujakosea. Lakini baada ya hiyo faida ya kiimani, tuchukue sasa faida ya kiilmu. Faida ya kiilmu, fi anna lilamri sigha maarufa. Hii inatupa faida kwamba amri inakuwa na matamshi yake yanayojulikana. Yaani masala ya kielimu sana yalifanywa bahthi na kwenye usul fiqh, yalifanywa bahthi kwenye usul fiqh. Je, unapoamrishwa kitu kuna matamshi ambayo utajua kwayo kama umeamrishwa? Kuna wenye walikhalifu hilo katika wana wa elimu, lakini sahihi, naam, jambo la wajibu alijulikani mpaka dalili ije. Kwa hiyo wale watu wanakuwa wanadai ili jambo ni wajibu na hawana dalili, bali dalili tu sijui ilifanyika wakati wa Mtume. Kufanyika wakati wa Mtume sio dalili kama jambo la kuwa ni wajibu mpaka dalili ije. Li'annahu ata biqawlihi i'budu Allah fi jawabi ma ya'murukum wa huwa min ahsani al-adilla fi hadhihi al-mas'ala. Kwa nini alipoambiliwa aliuliza anakuamrisheni nini? Abu Sufyan akasema anatuamrisha tumwabudu Allah. Kwa hiyo inatupa faida kwamba katika matamshi ya kuwajibisha, katika matamshi ya kumlazimisha mtu ni kuamrishwa. Ukiamrishwa maana yake unawajibishwa, unalazimishwa. Mtu asiseme mimi sikujua kama umenilazimisha, mimi nijua tu kama unaniambia. Nako nakwambia na mimi nakuamrisha. Nikikuamrisha nikatumia maneno ya kuamrisha. Maana mathalan nakwambia usinipigie simu. Asha baadaye nakupigia simu, unanipigia simu. Wewe si nikwambia usinipigie simu. Wewe umeniambia je nisikupigie simu? Wewe umeniambia mimi nijua kama uko unanipendekeza tu, hauniamrishi, haunilazimishi. Hapana, nikisha kuamrisha nisha kulazimisha. Hii ni vitu viwili vinaendana sambamba. Amri ndio wajibu, sio kila siku amri ndio wajibu, lakini amri ni wajibu kwa kifupi. Na ndio maana watu wa usuli wakasema al-amru yaqtadi al-wujub, ukiamrishwa inalazimika, ukiamrishwa inalazimika. Lianna Aba Sufyan min ahli al-lisan wa kadha ar-rawi anhu Ibn Abbas bal huwa min afsahihim, kwa sababu Abu Sufyan ni katika watu wa lugha. Abu Sufyan ni Quraishi, mfasaha mkuu, na ndio maana yule ambaye inasemwa ni mtoto wake wa nje naye ni Ziyad ibn Abihi, alipotoa khutba nzito njema pale Madina, watu wamesema huyu jamaa ni mfasaha, angekuwa Mquraish angewabeba wa Quraish. Hii ndio kama ufasaha umezoeleka kwa Quraish. Wakadhalika rawi anhu Ibn Abbas bal huwa min afsahihim waqad rawahu anhu muqirran lah. Na hata mpokezi wa hii hadithi ni Ibn Abbas, na yeye ndo amenukuu haya maneno kutoka kwa Abu Sufyan kwa kuyasapoti. Ingelikuwa kama amri si matamshi ya kuwajibisha, angemkosoa Abu Sufyan Ibn Abbas, angemwacha. Sababu dini ya Kiislamu haiendi hivi. Dini ya Kiislamu hata mtu awe ana elimu aje, akikosea anakosolewa, lakini kwa heshima na adabu yake ni mwenye elimu yake. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, hayuko pamoja nasi ambaye hana huruma na wadogo zetu na wadogo miongoni mwetu, na hayuko pamoja nasi yule ambaye hawaheshimu wakubwa. Kwa hiyo kukosoa haina dalili ya kutofoka adabu. Tatizo ni pale panapokutana mtu. Sasa vijana wengi wamekuwa kwa leo wanakosoana kwa utovu wa adabu, kwa matusi. Mtu kukosea lakini kumkosoa. Qawluhu wala tushriku bihi shay'a wa saqata min riwayati al-mustamli alwaw fayakun ta'kidan liqawlihi wahdahu. Katika upokezi wa Imam al-Mustamli matamshi yako hivi: uabudu Allah wahdahu la tushriku bihi shay'a, mwabuduni Allah peke yake msimshirikishe. Lakini upokezi wetu sisi hapa, uabudu Allah wahdahu wala tushriku bihi shay'a, mwabuduni Allah peke yake wala msimshirikishe. Kwa hiyo maana ya tamko la kwanza ukitoa wala, mwabuduni Allah msimshirikishe, na kuwa ni kukazia, kwa sababu tauhid ndivyo jinsi inavyokuwa. Tauhid ni ibadatullah wahdahu, kumwabudu Allah peke yake bila shirki. Hautakuwa mwana tauhid eti mimi namwabudu Allah peke yake kisha unafanya shirki. Mathalan, mtu anasali vizuri kabisa, anasali kwa sababu ya Allah, lakini mrozi. Mimi mtanitaji mshirikina na mimi nasali? Si mshatuambia kwamba mtu akishasali ni mtu wa peponi? Tushatuambia kama mtu akishaswala ndo kafiri. Hiyo swala hiyo kweli ifanye, lakini ili ikuingize peponi inabidi uwache na vitu vingine. Hata usali aje mpaka uso uwe na sijida wote, au uwe na sijida kama kifuu cha nazi, yani nazi vile kubwa. Kama unafanya shirki, sala yako haina faida na wewe, lazima ufanye na uache. Hiyo ilikuwa ni faida ya 18. At-tauhid awalan, tauhidi kwanza. Faida 19, faida 19 inshallah. Ama faida ya 20 alitia dosari kuonyesha dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ina dosari. Dosari gani? Watruku ma yaqulu abaukum, hiya kalimatun jami'atun litarki ma kanu alayhi fil jahiliyyah wa inma dhakara al-aba tanbihan ala udhrihim fi mukhalafatihim la. Ibn Hajar anasema anatuamuru tuache yale ambayo tumewakuta wazazi wetu kwayo. Haya manake Mtume swalla sallam alikuwa anaita kama ni ujinga, aljahiliya, utruku hadha, Acheni haya, ni mambo ya ujingani. Alikuwa anaita kabla yeye hajaanza dawa ni ujingani. Sasa wakichukua ile neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Quraish, wanakusudia kwamba yeye alipoanza kutamka utume ndio ujinga umetuisha, lakini kabla yake tulikuwa wajinga sisi wote, wakiwepo wazazi wake, babu zake. Ndipo ukasikia wakamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hawaheshimu wazazi, hana adabu na wazazi. Na hii tuhuma inawashika hata maduati wa haki kwa leo. Ukisubutu kwenda kuamrisha watu vitu vya sawasawa bila kupiga chenga, naam, kwa heshima na adabu, watakutia dosari kama wewe huna heshima na wazee, huwaheshimu watu wakubwa. Bali katika dosari kubwa zingine zinafanana na hii, wanaambia Mtume anakuja kufarikisha, anakuja kutenganisha, ni mchonganishi. Alikuja kutenganisha watoto na wazazi, marafiki kwa marafiki, kaja kuvunja ndoa za watu. Wakamtia dosari Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amekuja kuvunja ndoa, kuja kuvunja udugu, kuja kuchonganisha watu. Na hii ukiwa katika haki lazima utatiliwa dosari. Kama hujakutiaga dosari, chunguza dawa yako vizuri, maana yake kuna vitu vingine kuna ficha ficha mpaka kutia dosari. Kwa hiyo Abu Sufyan, sikia neno anasema, anatuamrisha tuwapinge wazee, anatuamrisha tuwapinge wazazi. Anasema wa innama dhakara al-aba tanbihan ala udhrihim fi mukhalafatihim lahu, kana kwamba anataka kumwambia Hirakli, sisi tuna udhuru kumpinga kwa sababu mtu lazima afate wazazi. Lianna al-aba qudwa inda al-fariqain, kwa sababu wazazi ni kitu ambacho ni kiigizo kwa kundi zote mbili, wa Naswara ambao ndio watu na ndio dini ya Hirakli. Kwenye Kristu ni kuwatii wazazi na kuwafuata, bali ufalme ambao yuko yemo Hirakli ni urithi wa wazazi. Pia hata wa Quraish wao kitu cha kuheshimu wazazi walikuwa walichupa mipaka. Kuheshimu wazazi wa Quraish walikuwa wamechupa mipaka kabisa. Miongoni mwa mipaka ambayo walikuwa walichupa ni kwamba hauwezi ukawa kwenye haki unapo tofautiana na mzazi wako. Hauwezi ukawa na haki unapo tofautiana na mzazi wako. Hiyo ni misingi wa Quraish. Tunaona hata Uswahilini kwetu imeingia. Wakutana wakamwambia jikinge na razi za wazee. Jikinge na razi za wazee, mdomo wa mzee unanuka, usemagi uongo. Unajua nakwambia, walikwambia maneno katika kumvunjia haki mzazi sawa, lakini haya maneno nakwambia pindi wewe unataka kuamrisha mazuri, pindi unataka kuamrisha mazuri ndio unasikia unatishiwa hivyo. Pia pindi unataka kufanya mambo mazuri wanakutisha hivyo. Wewe hao ni wazazi wako wamekulea wakakuzaa. Kwa hiyo sasa tufanyaje? Tusiseme haki, tukae kimya. Wazazi wafikishiwe haki, sio kwa njia ya kuwatukana. Ukiwatukana ndio makosa, inakuwa ni kosa, lakini wafikishie haki. Mzazi wangu, mziki haramu. Mzazi wangu, unanyoa ndevu ni makosa, unavaa kisuruali kinaburuta. Mzazi wangu, swala ni muhimu. Anakwambia huna adabu na wazee. Sawa? Hii ndio ilikuwa kwa Quraish. Na ndio maana mkikumbuka siku alikaa chini wa Quraish wakasema, jamani, Muhammad tushamtumia uslub, njia za ukali na za kumtisha, hajabadilika. Mbona hatujatumia silaha nyingine ya ulaini? Tutatumia silaha gani? Wakaulizana, aende mtu aongee naye, yeye ni mwanadamu. Wanadamu wote wanapenda vitu katika hivi vitu vinne: Nani asiyependa kamali? Nani asiyependa mali? Uona Muhammad njaa imemkoromea ikampunguza akili, mtangazieni rundo la mali, aache mambo yake kwa yeye. Subhanallah. Leo watu tunaacha dini kwa sababu ya Ulaya. Acha mali sasa. Na hilo tuongeze lingine, tumpe ufalme, tumpe uongozi. Hatutokuwa tunaamua jambo mpaka yaseme. Na ukitazama hata ugomvi wa watu kuna wakati inakuwa ni hivyo. Kama hakugombana na watu kwa sababu ya njaa, utakuta amegombana na watu kwa sababu anataka awe bwana mkubwa, aheshimike, asemwe vizuri, wasiamui jambo mpaka na yeye awepo. Kuna watu wako hivyo, anataka kila kitu kitakachojiri na yeye ashiriki. Tutamwambia atakuwa ni kiongozi, hakuna jambo isipokuwa yeye ndiye atakuwa anazungumza. Tumuongeze la tatu basi, wanawake. Watu wanajishebedua mara nyingi, watu ambao wanajionyesha, wanataka kujionyesha kimbele mbele, inakuwaga wanataka wanawake. Tunampa wanawake 10, hapana mmoja, wanawake 10. Min ajmali nisai Quraish 10, wanawake 10 wa Kikureishi wazuri wazuri, wale watoto ambao watu wote wanawafikiria, watoto watu wakubwa wakubwa. Haujaacha dawa, haujaacha dawa wewe leo. Na kama tumuongeze lingine, tutamtafutia hata tabibe. Ndio maana mshairi akashindwa akasema, falau kana alhadida la layanuhu walakin kana ashadda min alhadidi. Kwa kweli Mtume swalla salam angekuwa ni chuma, kwa uslub za wametumiwa Quraish kumfifiza na kumzika, wangekilainisha, lakini yeye Mtume alikuwa ni mgumu kuliko chuma. Na hiyo tuko Waislamu, sidhani kama ni kwenye shiriki tu na tauhid, katika nyanja zote. Ukiwa mtangazaji wa haki, watu ambao ile haki inawakereketa hutumia asalibu za hali ya juu na njia zozote ili wakufifize, wakukwamue kwenye jambo wasiolipenda. Mzee alikuwa anatuhadisia kwamba si mara kidogo wa Shia, si mara moja wa Shia walimtangazia mapesa aingie kwao kwenye kundi lake, ile kundi lao, kana kwamba dini inakuwa kama mpira wanakununua. Kwa hiyo hapa tunapata faida nyingine kutoka kwa Uislamu kwamba watu wanapotaka kubomoa jambo lizuri, watu wanapotaka kuondosha jambo lizuri, hawatumii maneno mabaya, wanatumia maneno mazuri na wenyewe. Sikia kama maneno mazuri hapa ametumia Abu Sufyan, anatuamrisha tuache mambo ya wazazi. Yeye Mtume swalla salam anawaamrisha waache shirki, anawaamrisha waabudu Allah peke yake, anawaambia wasali. Sikia, badala ya kusema anatuamrisha tuache shirki, anatuamrisha tusali, eti anatuamrisha tuache maagizo ya wazazi. Yaani kale ka kitu kazuri ambako watapata kundi litakuwa pamoja nao. Hivi ndio gisi ilivyo sunna kuanzia wakati wa Mtume mpaka leo. Atarikhu yuidu nafsahu, tarikhi inajikariri. Watu watakupinga, lakini kwa njia za maneno mazuri. Tena wanaweza kaenda hata kwa watu wengine ambao ni watu wazuri wakatumia hiyo njia. Utba alipoenda kumuorodheshea Mtume hayo manne, alimwanzia kwanza, ya Muhammad, anta khairun am Abdul Muttalib, anta khairun am Abdullah, anta khairun am Abu Talib, anta khairun am Abdul Muttalib, anta khairun am Abdullah. Aliwasema hawa kwa sababu Abu Talib alikuwa angali hai. Wewe ni bora kuliko Abdul Muttalib babu yako, wewe ni bora kuliko baba yako Abdullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelewa hili swali la mtego. Sio kila swali linajibiwa kwenye deba, ndugu yangu. Kuna maswali mengine usiyajibu kwenye deba, kwa sababu anataka kukulazimisha yenye hayalazimiki. Mtume akakaa kimya. Utba akaelewa kama Mtume hataki kujibu. Abul Walid alimlazimisha sasa, qul nasma, sema. Fa in qulta, kwa sababu hili swali majibu yote ni khata, ni kosa.
Fa in qulta innahum khairun mink faqad abadu al-alihata allati ibt, ukisema kama hawa wazee wako ni bora kuliko wewe, ndio kawaida. Wakuraish wanaamini kwamba mzazi ni bora kuliko mtoto. Basi wewe na uzuri, wewe ni kopi, uzuri ni wa mama yako. Ndio hata Waswahili wanasema, wanaamini hivyo. Sasa wewe sema kama wazazi wako ni bora kuliko wewe, hilo ndio tunalizoea, hatujui kinyume na hivyo. Ya hiyo ni dalili kama Wakuraishi walikuwa wanaadhimisha baba mpaka wakapitisha kipimo. Baba akosiagi, mama akosiagi, yeye kwenye haki kila siku. Sema ikiwa ni bora kuliko wao, ikiwa wao ni bora kuliko wewe, faqad abadu alihata allati ibt, wameshaabudu waungu ambao waliaibisha. Inalazimika ufate mrengo wa mtu bora. Sawa, mtu akiwa bora kwako lazima ufate mrengo wake. Sasa kama Abdul Muttalib ni bora kuliko wewe, baba yako Abdullah ni bora kuliko wewe, Amina mama yako ni bora kuliko wewe, Safia nyanya wako, tate wako, bibi yako ni bora kuliko wewe, hao wote waliabudu masanamu. Na hii kauli ya Utba ni dalili kwamba hao wote wako motoni, wazazi wake na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa washirikina, waliabudu masanamu. Inalazimika na uabudu. Unasikia? Angesema kama wao ni bora kuliko mimi, alikuwa anataka kumlazimisha hivyo. Walau Utba anamwambia wa in zaamta annaka khairun minhum faqul nasma, ukidai kama wewe ni bora kuliko wao, sema tusikie kauli, sema wallahi tusikie. Na mtume ni bora kuliko wazazi wake. Mtume sasa ni bora kuliko Abdul Muttalib, bora kuliko Abdullah, bora kuliko Amina. Watu wasema wazazi washirikina, bali bora kuliko hata baba yake wa kwanza Nabii min al-anbiya Adam, bora kuliko baba yake Ibrahim, Rasul, sio nabii tu, Rasul ni bora kuliko wote. Mtume ni bora kuliko wote. Mtume angesema kama mimi ni bora kuliko wenyewe, alikuwa lipatia. Lakini ndugu yangu, sio kila haki inasemwa. Kuna wakati wanakutana mjini, wanakubaliana, hawana shaka kwamba hii ndio haki, kumbe sio haki. Ukijitetea na kuipinga tu hivyo hivyo, watu wote watakuona wewe haufai, watu wote watakutia kwenye dosari, watu wanaona kama hii ndio haki, kumbe sio haki. Umezoea kabisa, umekumbatia, itafute gisi utaikosoa taratibu. Ndio maana Mtume swalla salam akakaa kimya, jua haki mimi ni bora kuliko wenyewe, lakini kisubutu kumwambia Utba, la la la, napata waka moto hapa. Mtume akakaa zake kimya. Utba akajibu mwenyewe, qul, amekasirika kweli, sema kama wewe ni bora kuliko wazazi wako, wallahi ma ra'ayna sahlatan ashhama ala qaumihi mink farraqta jama'atana wa ibta dinana. Anaambia sema kama ni bora kuliko wazazi wako, wallahi hatujaona mzoga unanuka kwenye familia yao kama wewe. Umefarikisha umoja wetu, tulikuwa kitu kimoja, umetufarikisha. Waibta dinana wa alihatana, umetukana waungu zetu na dini yetu, wazazi wetu umewatepetesha. Accident ni mtume awatepetesha kwa sababu Qur'ani sina wasema. Nisikilize tu aya moja. Allah anambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, anambia Quraysh, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana. Ukiwaambia bwana fateni yenye Allah ameshusha, wanasema sisi tunafuata wa baba zetu. Sikia Allah anasema awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, hivi hawajui kama baba zao walikuwa hawana akili, yani walikuwa ni wapungufu, wala hawana uongofu wowote. Wewe tasawwur, mtu anakuja kukuambia mzazi wako ni mpungufu, utakaa naye wewe, patachimbika hapo shekhe. Hata kweli ni mpungufu, ni kweli mzazi wake ni mpungufu, hakubali shekhe, anakuwa anamkosea adabu mzazi wangu mimi nikubali wapi? Eh bwana, husu kama anapungukiwa hapa, hakubali, haoni. Watukufu wa Islam, ay abadatul awthan wan nasara, watu wenye kuabudu masanamu wa Quraysh pale walikuwa wanaadhimisha wababa sana, wanaswara ndio sisini, bali walimwabudu Isa Yesu kwa kuwafuata baba zao. Hiyo ni faida jalila kama tara, faida nzito nyeti kama kisi ulivyoona mwenyewe. Faida ya 21. Kwa nini Mtume aliamrisha swala? Anasema Ibn Hajar, wayamuruna bisalati was-sadaqa was-sidq, والمصنف في رواية الصدقة بدل الصدق.
Pako tofauti kidogo kwenye mapokezi. Kuna mapokezi yameweka kwamba anatuamrisha swala na sadaqa, na kuna wengine yanasema anatuamrisha swala na ukweli, kuwa ukweli na kusali. Warajahaha shaykhuna Sheikhul Islam ويقويها رواية المؤلف في التفسير الزكاة واقتران الصلاة بالزكاة معتاد في الشرع، ويرجحها أيضا ما تقدم من أنهم كانوا يستقبحون الكذب فذكر ما لم يألفوه أولا. Sheikh al-Islam mwalimu wake na Ibn Hajar, sio Ibn Taymiyyah, sio Ibn Taymiyyah, anasema kwamba huenda kauli sahihi anatuamrisha swala na sadaka. Kwani ni kwa sababu pako upokezi mwingine ukasema anatuamrisha swala na zaka. Na pia kitu kingine ambacho kina upa nguvu huyu upokezi ni kwamba mara nyingi swala inapotajwa hutajwa na zaka. Kwa hiyo inaonekana kwamba Abu Sufyan amesema anatuamrisha swala na zaka. Na kitu cha tatu kinaupa upokezi nguvu ni kwamba Wakureishi walikuwa ni wakweli, walikuwa walizoea ukweli, hapata kuwa haja ya yeye awaamrishe tena ukweli na wenyewe ni wakweli. Mtu anakuja kuamrisha watu wenye hawafanyi. Wa fi aljumla laysa al-amru bidhalika mumtani'an kama fi amrihim biwafa'i al-ahdi wa ada'i al-amana. Ibn Hajar anasema sio vibaya awaamrishe swala na ukweli na zaka yote, sio vibaya, hata kama ni wakweli wa Quraysh, sio vibaya awaamrishe ukweli. Kwa nini? Kama gisi kuna vitu vingine wa Quraysh walikuwa wanaviheshimu, lakini mtume akawa anawaamrisha, mathalan kama kutimiza ahadi. Wa Quraysh walikuwa ni watu kutimiza ahadi, Sheikh. Wa Quraysh ni watu walikuwa wanatimiza amana. Ukimpa amana yako anailinda, Sheikh, haivunji, na ushirikina wao na ukafiri wao. Leo wewe Muislamu huhifadhi amana. Leo wewe Muislamu huchungi ahadi. Waqad kana min ma'lufi uqalaihim. Kuchunga ahadi, kuchunga amana na kutimiza ahadi ilikuwa ni jambo limetapakaa kwa wanaakili wa Kikuraishi pale Maka kipindi cha Quraishi, ikiwa useme ili upate ubwana mkubwa au uheshimike, usikike kauli yako, uwe mkweli, uwe mwenye kutimiza ahadi, uwe mwenye kuchunga amana. Hivi vitu vitatu ukiwa navyo, Quraishi wanakuheshimu hata kama hauna dini, hata kama hauitakidi kwamba Allah atakulipa. Lakini leo sisi Waislamu, ukiwa mkweli, ukachunga amana, ukatimiza ahadi, Allah anakupa thawabu, lakini tunaacha. Wakuraishi walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu ya kupata heshima, wakavifanya. Inakuwaje sisi Waislamu ambao tukifanya hivyo tunapata thawabu kwa Allah, hatufanyi? Huenda hao Quraishi amechunga amana, akatimiza ahadi, akawa mkweli, lakini watu hawajamjua. Lakini wewe wakati wowote utasema ukweli, wakati wowote utachunga ahadi na amana, Allah anajua kukupa thawabu, unaacha. Hii ni ajabu sana kwetu sisi Waislamu, tubadilike. Waqad thabata inda almuallif fi aljihad min riwayat Abi Dharr an shaykhihi al-Kushmihini au Kushmihani والسرخسي قال بالصلاة والصدق والصدقة. Sunasikia aliamrisha vyote vitatu. وفي قوله يأمرنا بعد قوله يقول اعبدوا الله إشارة إلى أن المغايرة بين الأمرين لما يترتب على مخالفهما، إذ مخالف الأول كافر والثاني ممن قبل الأول عاصي. Na hapa tupo Islam pako ishara waabudu Allah wala tushriku bihi shay'a, kana kwamba katika maneno kuna amri mbili na katazo mbili. Amri ya kwanza as-sala. Amri ya kwanza ni as-sala, inaambatana na ubudu Allah, mwabuduni Allah. Amri ya pili as-sidq au as-sadaqa, ukweli. Hizi amri mbili mwenye kuzikhalifu, mwenye takhalifu moja anachukua jina. Ukikhalifu swala unakuwa kafiri. Ndio kisa anasema Ibn Hajar. Maana Ibn Hajar yuko pamoja na kauli ya kusema kwamba tariku swala kafir, mwenye kuacha swala ni kafiri. Kiacha sala kwa makusudi wewe ni kafiri.
Ama ukiacha ukweli unakuwa ni asi, umefanya maasi. Ukiwa muongo unakuwa umefanya maasi. Naam, faida ya 22. Herakli ya maswali bora ni maswali mazito ya kielimu. Huyu alikuwa mwanaelimu, amejua aje ni mwanasiasa, akajua masala ya dini vipi. Mbona tumezoea watu wa siasa sio wana dini? Haya maswali nyeti kama haya, huyu mzungu ayatoa wapi? Lazima tuulizane. Mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza mpaka niliposikia hii faida. Fakadhalika rusul tub'athu fi nasabi qaumiha. Adh-dhahir anna ikhbara Hiraql bidhalika aljazm kana an alilm almuqarrar indahu fi alkutub as-salifa. Inavyodhihirika haya maswali ya Hirakl ameyanukuu kwenye vitabu vya kale, Injili, Taurati. Na huko mwishoni tutasoma kama huyu Hirakl alikuwa ni padri, askofa, hakuwa mtu wa kawaida. Na hii ndio ilikuwa hali ya zamani. Kiongozi wa dini anakuwa ni mwanaelimu ya dini, afwan, kiongozi wa nchi anakuwa ni mwanaelimu wa dini. Na hii ndio hali ilikuwa Ulaya kabla ya miaka kadhaa, mpaka hizi fikra za kimagharibi za kiulaya zilizokuja zilikuja kupingana na kanisa, na wakasema kama kanisa ni kundi na association ya kutaka kukua juu ya watu, wala hawana maambatano na Mungu, ni watapeli tu, wanataka kula mali za watu. Wakawaweka mbali sana watu wa kanisa, ndio wakachukua uongozi. Sisema wakati wa Karl Marx, tunamsoma kwenye Kiarabu anaitwa Karl Marx, Karl Marx, Carlos Marco, ndio wanamuita hivyo mkilugha chao. Huyu jamaa ndo alileta hizi fikra za magharibi za watu wote wawe sawa sawa, kila mtu ale alale vizuri, yani power balance, fikra za sosiale na nini, power balance ya maisha, basi mtu tajiri sana, basi mtu maskini sana. Alipoleta hii fikra alionyesha kwamba kanisa ni kundi la kuja kunyanyasa watu, na kweli alikuwa na preve fulani za nguvu kutokamana na baadhi ya viongozi wa dini wanatumia masilahi yao ya nafsi kwa kupitia dini kwa watu. Wakawa mtu ukiwa na shamba lako kwenye mwaka lazima upeleke kanisani kiwango fulani, ukiwa na mifugo yako lazima upeleke kanisani kiwango fulani, vitu ambavyo kwenye sheria, kwenye dini havipo. Kweli zaka ipo, lakini jinsi walivyokuwa naomba wenyewe walizidisha. Karl Marx akapitia papa, watu wakawaelewesha, watu wakaelewa kabisa, watu wakapinga kanisa, wakawafukuza viongozi, wakawa sasa ni watu wa kawaida wenye hawajui dini. Mpaka leo unaona viongozi wa manchi ya Ulaya hawajui dini, mpaka nataka kwenye viongozi wa nchi za Kiislamu wanakuwa ni watu wenye hawana dini, hawajui dini, hawakusoma dini. Na ndio maana utasikia leo raia wengi wa Ulaya wameanza kuacha hiyo dini ya Kikristo, hawana nayo, wamekuwa wapagani, kwa sababu waliwafundisha kwamba hakuna mambo ya Mungu, hakuna eti dini na kupeleka kwa Mungu, ni utapeli wa baadhi ya watu wakiwa na njaa watafuta jinsi watawaibia watu pesa. Lakini viongozi wa zamani hawakuwa hivyo. Kabla ya fikra ya Karl Marx, ilikuwa viongozi ni wa dini, viongozi wa dini ndio viongozi wa nchi, ndio viongozi wa siasa, siasa na dini. Sasa huyu Herakli alikuwa ni mwanadini. Haya maswali mpaka yapate, aliyapata kwenye vitabu vya kale. Qawluhu la qultu rajulun ta'assa biqawli kadha lilkushmihani ولغيره يتأسى بتقديم الياء المثنات من تحت، وإنما لم يقل هرقل فقلت إلا في هذا وفي قوله هل كان من آبائه من ملك. Kuna faida ya kilugha, kuna sehemu inasema taasa, nyingine inasema yataasa. Na kwenye upokezi wetu wa leo amesema ya atasi. Hizi ni faida za kilugha, lakini zinakurubiana maana. Lakini fasi ambapo inabidi tupapige tochi ni pale penye anasema faqultu, sehemu mbili tu. Faqultu, sehemu ya kwanza kwenye pointi ya je, alikuwepo yeyote hapo Maka amedai utume? Na sehemu ya pili, alikuwepo yeyote katika wazazi wake mfalme? Hapa ndo Herakli akasema qultu, nikasema ingelikuwa kwa Maka alikuwepo mtu akadai utume, basi angekuwa amemfuatilia. Nikasema ingekuwa kama kwa wazazi wake pako mfalme, ningesema nataka kuchukua urithi wa wazazi. Lianna hadhaini almaqamaini maqamu fikrin wa nadhar. Haya maswali mawili Hirakle hakuchukua kwenye vitabu vya kale. Hii ni faida kutoka kwenye kichwa chake. Inaonekana kuwa ni mwanailmu wa kunukuu na wa kutumia akili. Ndio maana Allah kwenye Qur'an akasema la'allakum taqilun. Inabidi tutumie akili hasa kwenye masala ya kidunia ya kifiqh. Sio vibaya uulize sababu kwenye masala ya kifiqh, lakini kwenye masala ya kiakhira, law man fakkara fi dhati llahi swara majnuna, kikana akili yako namfikiria Allah utageuka mwenda wazimu. Bikhilafi ghairihima min qawlihi, kinyume na maswali mengine. Qawluhu, kauli yake naam, tumefikia kwenye atba'u rusul, faida ya 24. Fadhakarta anna du'afaahum ittaba'uhu, huwa bimaana qawl Abi Sufyan du'afauhum, wa mithlu dhalika yutasamah bihi liittihadi almana. Wa qawlu Hiraql wa hum atba'u rusul ma'nah anna atba'a ar-rusul fi al-ghalib ahlu al-istikana la ahli al-istikbar. Je, wenye kumfuata Muhammad ni madhuafa au ni watu wenye pesa zao? Ukasema madhuafa, ukasema dhuafa. Pako faida ya kilugha tunaisamehe, tunaiacha, lakini faida ya kimazingira, an atba'a ar-rusul fil ghalib ahlul istikana, wafuasi wa mitume mara nyingi wanakuwaga ni watu wa utulivu. Unajua nakusudia ni utulivu wa maskini. Wafuasi wa mitume wanakuwa ni maskini, hawana pesa. Mara nyingi wanakuwa hawana hata kazi. Ndio unaonaga wafuasi wa mitume wanaingia madarasani, watu wa madarasa mara nyingi wanakuwa ni watu hawana pesa nyingi, mpaka wanatia dosari, wanasema hao si hawana pesa, hawana kazi. Walikuwa na kazi basi wangekaa. Hiyo hali imekuwa tangia zamani, wala isikushangaze leo unatukana. La ahla listikbar. Wachunguza mpaka leo watu ambao ni wakereketo wa kusikia madarasa, watu ambao ni wakereketo wa kusoma dini, utakutana ni watu wa kawaida tu, wako na hali zao za wastani, na wengine utakutana kabisa hali ni mbaya, kila deni anapotea mjini. Kwa nini? Na maskini. Ama wale watu wa kiburi wa kujiona sisi ni sisi, tuko juu sisi, sisi sio hadhi yenu, hatuko sawa sawa nanyi sisi. Alladhina asarru ala shiqaq baghyan wa hasada, hao ndio wanabakia kwenye ubabe na ukorofi na ugaidi, baghyan, kwa uadui na kwa zulma na kwa kujipandisha, wa hasada, na kwa husda. Kwa nini sisi hatukupewa utume? Kwa nini sio mimi ndio nipewe hiyo elimu? Maana mimi ndio niko na mali, inabidi niwe na elimu. Ahum yaqsimuna rahmata rabbik, Allah anawajibu kwenye Qur'an, mnagawa huruma wa Allah. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi tunagawa maisha, tutakupa mali wewe, utampa elimu. Mali yako kuingize motoni, na huyo mali yake elimu yake ingize peponi. Ndio kawaida. Na hilo Allah amelisimulia sana kwenye Qur'an. Sheikh wakamwambia Nuh, anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun, tutakuamini aje wafuasi wako ni wadhalili. Wama naraka tab'aka illa alladhina hum aradhiluna badia ar-ra'i, wenye kukufuata wewe ni madhalili wetu, hawana tarai, mchungaji wa mbuzi vile. Huyo ni Nuh. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah akamwambia isbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya, isubiri nafsi yako pamoja na hao wanamwabudu Allah usiku na mchana, usiinue macho yako unataka maisha ya dunia. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, usiwatii hao ambao tumeghafilisha roho zao na utajo wetu. Nini? Ni pale kina Abu Jahl, wale wazee wenye pesa zao walipotaka Walipokuwa walimuitisha mtume awafukuze kina Bilal, Ammar, kina Yasir waje wenyewe, hawezi kukaa na hao kwa sababu kwenye Baitun Nadwa Quraishi ada yao hakuna kukaa na hawa jamaa. Hawa ni watumwa, wachungaji wa mbuzi. Itrudu ilaihim la yajtariuna alaihim, wafukuze. Tukizoea kuishi nao, kukaa nao, watakuwa tuheshimu hata hawana, watakuwa hawana heshima. Ndio wanasemaga hivyo, ukikaa na watoto hata kuheshimu, ukikaa na wanawake, wewe mwanaume utaonekana kwa mpungufu. Mwanamke ukikaa na wanaume itaonekana kama uko magoro magabo. Yani maanake kila watu waikae sampuli yao, kama kitu tunavyosemaga atuyuru ala ashkaliha taqa'u, ndege zinaanguka kwenye zile zinazofanana nazo. Kibombombo haziwezi kuja kuchangana na kina njiwa, haiwezekani Sheikh, hapana. Cheni cheusi, njiwa ni weupe, sawa eh? Kwa hiyo hawa hatuwezi kukaa nao, hawa watatuvulia heshima. Tutakuwa tunaamrisha huko ni watumishi wetu hawatusikii, maana tumekaa nao kwa Muhammad. Wafukuze. Allah akamwambia mtume, bakia nao hao, hao ndo safi, usiende kuwachukua kweli hao wakiwa wafuasi wako kina Abu Jahal kina nani, maisha yako yatakuwa mazuri, mtume watakupa mapesa. Tazameni leo nakutana mtu anakubali kuwa kuzungumza mambo ya bid'a, mtu ambaye ni shehe mzuri, alikuwa ni mtu wa sunna, anatetea sunna, eti leo anachangana mambo ya kina maibadhi, anachanganya na kundi za mashia, wanampa mapesa, maisha yake yanakuwa ni mazuri kweli. Ya subhanallah, subhanallah. Allah amkataa mtume hivyo, wala ta'du ainaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Ukikana hao kawasikia wakina Abu Jahl, ukafukuza kina Bilal, itakuwa ni dunia unataka. Na kwenye aya kwenye sura Al-An'am akamwambia mtume, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha, usifukuze hawa wanamwabudu Allah kwa ikhlas, bil ashi yuriduna wajha. Allah amkataa mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwenye suratu An-Najm pia Allah tabaraka wa taala akamwambia mtume hivyo, dhalika mablaghuhum min al-ilm, akasema ndio mafikio ya elimu. Alipokuwa anamtia dosari mtume, ndio mafikio ya elimu, dhalika mablaghuhum min al-ilm, ndio mafikio ya elimu. Kisha Allah akamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana kuwasikiza na kuwatii watu wenye hawana tabia ya kufuata maagizo ya Allah tabaraka wa taala. Ka Abi Jahlin wa ashiyaihi, ambao walikuwa wanakusudiwa hapa kwamba hawamfati mtume katika watu maashraf, wale watu wakubwa, Abu Jahl na kundi lake. Huyo hawezi, ndio kwenye kichwa anatajwa. Wako wengine wababe, wakina Umayya, wakina Ubayy, lakini yeye ndio anatajwa, yeye ndio kwa kiongozi wao kwa ubaya. Ila an ahlakahum Allah ta'ala, mpaka Allah akawahilikisha. Kadhalika baada hin man arada saadatahu minhum wa anqadha ba'da hin man arada saadatahu minhum. Lakini Allah tabaraka wa taala baada ya muda kadhaa aliwaokoa baadhi ya wale wazee ambao alitaka waongoke. Na wale wakina Abu Jahl Allah aliwahilikisha, lakini kuna wazee wachache ambao wameongoka kama kina Suhaili ibn Amr. Waliongoka na wenyewe walikuwa katika wale wazee lakini wadogo. Na watu kwa Kiislamu ni dalili kwamba wazee hawakuwa na tabia ya kufata haki, hasa ikiwa wameishi hawakuijua miaka yote hawakuijua. Kusema wasikie haki utakayoeleza ni vigumu. Na hii ndio kwamba wenye kufuata haki mara nyingi ni vijana. Na mshairi mmoja akasema kwamba inna safahata sheikh, hakika ujinga wa mzee huwa hauondoki, lakini ujinga wa kijana unaondoka mapema. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala alipokuwa akitusimulia habari za upingaji wa mitume kwa watu, utakutana wengi wao walikuwa ni wenye umri mkubwa. Kwa nini? Unaona, sisi tushakuwa wakubwa, huyu ni mtoto wa jana, atajua aje sisi yenye hatukujua? Wanaona haiwezekani. Ndio wengi, lakini mpaka wachache mashaallah, sikia haki wanasema hii ni haki kwa kweli, kama Suhail mwisho alijaliwa akasilimu. Sikia mimi mwenyewe natafuta wazee wa Kikureshi waliosilimu, namkumbuka Suhaili tu, lakini kaambia nikwambie wenye wamehiliki kwenye ukafiri, naweza nikakuporomoshea wazee 10 bila ya kupumzika.
Kwa hiyo ni darasa na ni mawaidha. Mtu ukiwa na umri mkubwa akaja kukufahamisha haki, mtu ambaye unamshinda umri, uikumbatie, inakuwa ni sifa kwako. Na ndio maana hata wafuasi wa mtume wengi walikuwa ni wadogo kwake kiumri. Qawluhu wa kadhalika al-iman, ay al-iman. Tuishie darasa la leo hapa, maana saa yangu moja imekwisha. Tunasimamia kwenye faida 20, tutaanza faida ya 24 darasa litakalokuja, 25, 26. Pako faida nimekuwa nimeinuia sana leo, faida ya mitume. Mitume la taghdur, al-ghadr, kuvunja ahadi na kuvunja mkataba katika Uislamu ni janga. Hii faida nilikuwa nimeikalia, nimeandaa leo, lakini makadara hayakupendelea niizungumze. Basi usikose darasa litakalokuja, itakuwa ni makubwa na kuna mengi ambayo utakuwa hujasikiaga bila shaka. Maana mimi nilipokuwa naandaa kuna nyingine nilikuwa sijasikiaga. Kwa hiyo usikose hilo darasa litakalokuja la kuhusu kuvunja mikataba. Maana ukichunguza maasi yanayozagaa mengi hivi sasa na vurugu nyingi na magomvi mengi, kuvunja makubaliano. Tazameni leo nasikia mtu anakwambia basi hao wazungu sijui wanaenda kule kwetu wanatuiba pesa kule Afrika, wa Kongo kule wanaiba pesa. Na wao komeshe hizo basi zao, sijui treni zao, wewe pita, tutapanda kwa bure, kama wakuoni pita. Mungu atakuhukumu kwa sababu ni makafiri kwanza, kisha pia ni wezi, kwenda kuchonganisha kule nyumbani. Hapana Sheikh, usifanye hivyo, unavunja mkataba. Wengine wanakuwa wanavunja mikataba hii mambo ya sosiale, wanaoana, akisha huyu mwanamke anaikaa kivyake, mwanaume anaikaa kivyake, ili wapate pesa nyingi, kimya kimya, wasijue kama tuko mke na mume. Wanampa mke kivyake, wanampa mume kivyake, wanakusanya pesa. Hasa makafiri tu, hizi mali si za kwetu, tunaenda kuiba Kongo. La ilaha illallah. Sheikh, Mtume sallallahu alaihi wasallam akuvunja mkataba wa Quraysh wa kafiri ambao walikuwa ni wagomvi wake, tena walifanya mbinu zote mpaka waangushe dawa yake. Hakuvunja mkataba wao, tena walimfanyia ugomvi na fujo. Sasa wewe wazungu wenyewe hawajakufanyia ugomvi, bali walikusafirisha wakakuleta na wakakupa makazi mazuri, akisha unafika unavunja makubaliano na wenyewe. Kwa hiyo ili tusianze kuligusa leo, lina siku yake inshallah, madamu makadara ya kuturuhusu leo kulikalia, tutalikalia siku nyingine, maana nimetayarishia visa vyake na faida zake za huku na kule. Allah tukutanishe tena kwenye darasa lingine. Acha tuache mlango wa maswali madogo. Tamma al-kalamu farabbuna mahmudu falahu al-fadlu wa lahu al-judu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, nilikuwa naulizia hapo kwanza swali kuhusikana na nani na kuvunja mkataba na nini, inkana ikikuwa kama kuna maslahi ya kidini inabidi ukiendelea na huyo mkataba. Unanisikia? Mimi sikusikii Sheikh.
Hakuna maswali au hawajafungulieni mikro?
Sheikh, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Sheikh, unanisikia?
Ananipigia wapi sasa? Basi kwenye kuandika.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Unanisikia Sheikh?
Nakusikia, naam.
Na nilikuwa nasema hivi, ikikuwa pako maslahi, kwa hiyo masala ya mkataba, ikikuwa pako maslahi ya kidini na ya kijamii, vipi tunavunja au tuvunji?
Naam.
Ikikuwa watu washakubaliana, mmoja anataka avunje kwa sababu maslahi anaona hapa tukiendelea itakuwa haifiki penye picha nzuri ni dini inataka. Unaweza kuchukulia kwa mfano baina ya mwanaume na mwanamke, wamekubaliana, wanakubaliana makubaliano kusema sisi tutaoana, alafu sasa umoja kutokana na maslahi ya huko mbele yawe mazuri, anavunja hiyo nani, hiyo mkataba wao, inakuwaje?
Naam. Labda hapa uwe ni mkataba unakhalifu sheria. Labda ni mkataba unakhalifu sheria, hapo mtu anaweza kaukhalifu. Labda umeingia katika huu mkataba kipindi ambacho mtu alikuwa haujui. Mathalan kama mkataba mtu mnaenda kwenye, kabla ya kuoana mnaingia kwenye serikali, au mkataba ambao imani imekuwa kushuka, kadunia kama kuingia kidogo imani kashuka, kajikuta umeingia kwenye kosa, au hiyo unaweza kuuvunja kwa sababu ya Allah, usiuvunje kwa sababu ya maslahi ya nafsi. Au mfano kama tulivyotoa mfano, mke na mume mmetaka kuachana, lakini ikaonekana kwamba serikalini wanakopeni miezi 6 na sheria yenyewe ni miezi 3. Hapo mnaweza mkakhalifu, hamtaikaa miezi 3 kamili na nyinyi hamko mke na mume, nyumba moja, anaingia anatoka. Hapo mnaweza mkakhalifu mkataba, huyu akaenda kwake na wakaenda kwake. Naam, hivyo basi na mikataba mingine ambayo inakhalifu sheria, mtu anaweza kaikhalifu kwa njia salama, la siyama hawezi kuwafikishia wenyewe ujumbe wakakuelewa. Wallahu a'lam, na Allah anajua zaidi.
Naam, Sheikh anauliza muulizaji anasema hivi: Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Naomba utuandalie darsa kuhusu taratibu za kilio au kama utayajibu kama maswali. Kuhudhuria kilio na kuhani, swali la kwanza. La pili, mawaidha ya kilioni, kwa sababu kwa sasa tunaambiwa ni bid'a. Tatu, kula kilioni ikiwa sio wafiwa wenye wameandaa chakula, hukumu yake ikoje? Nne, kilio ni siku ngapi? Tano, dua inayosomwa siku ya kumaliza kilio hukumu yake. Sita, wanawake kwenda kaburini kuzika maiti Muislamu au maiti asiyekuwa Muislamu, hukumu yake vipi? Saba, kuaga maiti ameshavishwa sanda ila hawajafunga uso, hukumu yake na yenyewe pia inakuwa aje?
Maswali masaba kwa pumzi moja, sidhani kama nitakumbuka yote, lakini mengi tushaga ikalia kwenye darasa kabisa, kila pointi tukaisoma darasa lake kabisa, kwenye darasa khasa kila pointi. Kwa hiyo nitakumbusha tu kwa kifupi kifupi, yenye nitakumbuka na ambayo sitakumbuka mtanikumbusha kama itakuwa yako na umuhimu. Katika ambayo nimeyasikia nikahifadhi ni mtu mawaidha ya kilioni. Mawaidha ya kilioni. Mawaidha ya kilioni yasifanywe kama jinsi tunavyoona kwa sasa, yaani maana yake yanakuwa kama rasmi. Haikuwa hivyo wakati wa Mtume swalla sallam. Mawaidha rasmi ya kilioni hakuwepo tena. Leo watu wanaenda kuzika, wamama wanakaa pale, Wanatoleana mawaidha, na linalosikitisha sasa kwa leo unakutana badala ya kutoa mawaidha basi ya kulegeza roho, wanatoa mawaidha ya kutetana, mawaidha kusemana. Tena wanasema tu kwa majina, tatizo hilo. Yani kwenye kilio watu wanakuwa mchi hata Mungu. Hawaogopi hata yule ameenda kuzikwa na wenyewe ni kesho. Watu kae unalia, kalia unamwombea dua maiti, watu wanaanza kusemana vicheko kilioni. Yani wanakuambia siku hizi ukitaka kujua ya mtu yale ya ndani kabisa, nenda kilioni utajua. Kwa hiyo hii kilio kinakuwa hakitutishi tena. Kuogopa mtu anapokufa anakuwa na uoga ni ishara ya imani, dalili ya imani. Kwa hiyo yakijitokeza mawaidha yajitokeze kwa munasaba, yani pako jambo limejitokeza limeomba hivyo, mathalan ahyana baada ya siku, au mfano amekuja mtu ambaye ni mwanailmu kakaa pale hivi, tuko na mwanailmu, tukumbushe hata mawili matatu, ijitokeze ahyana. Lakini ikiwa kama desturi na mila inakuwa ni bid'a, hakuna mawaidha kilioni. Kilioni watu wanakaa wanamwombea dua maiti na kutafakari, siku zao zinakuja, kila mtu ana siku yake. Mimi siku yangu itakuwa ni siku gani? Itakuwa ni kwenye mazingira gani? Allah niwafikishe, nipo mwisho mwema. Hilo ndio unaikaa unamwombea, unaomba na huku ukimwombea maiti. Na swali lingine ambayo nitakuwa nimekumbuka, mtu kukaa kilioni, mtu kukaa kilioni na kula kilioni, hivi vitu vinaambatana. Lakini kabla ya viwili hivi tuzungumzie kilioni siku ngapi, ili tushaga litengenezee darasa lake hasa. Na jibu lake ni kwamba kama gisi Mtume alivyosema sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi mashuhuri ambayo tumeikaliaga darasa lizima, nayo hadithi yenyewe iko karibu ya macho yangu, na leo nimekuwa nimepitisha jicho nikakumbuka darasa lile. Kwa hiyo acha tuisome kwa matamshi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, itakuwa ni vizuri mno. Anasema Mtume, la tuhaddu mraa ala mayitin fawqa thalathin, mwanamke asikai ameacha kujipodoa hata kwa maiti isipokuwa labda awe mme wake. Kuacha kujipodoa hapa makusudi ni pale penye mtu umepata msiba ukaumia, ukabaki nyumbani ukajisahau atakwenda kuoga, yaani unashindwa hata kujipikia, ndio utakumbuka kujipodoa. Kwa mwanamke akiacha mapodozi na kujipodoa isizidi siku tatu. Katika matamshi haya Mtume sallallahu alayhi wasallam tunaona kama kilioni ni siku tatu kwa watu wa maiti. Watu wa maiti. Kisha Mtume alitaja mwanamke. Ibn Uthaymeen akasema asili rahimahullah, asili ya mtu anapofiliwa kala yakun shay, hii ndio asili. Mtu wa imani ukifiliwa kana kwamba hakuna kitu kimejitokeza. Qaddara Allahu ma shafa, sema Allah amepanga na anachotaka kinakuwepo. Hiyo ndio asili. Akifa mtu inabidi uumie kama kawaida, na hata kulia unaweza kalia, lakini dunia iendelee. Kazini nenda, darasa ziendelee, msikitini nenda, habari zako zote ambazo unafanyaga za halali zifanye, ndo asili. Lakini ikiwa umepatwa mno, yani sheria imewaelewa watu wote. Kuna watu ambao kuna roho ngumu, hata afe nani, mtu anakuambia haujafiliwa bana, hujafiliwa mtu wako, acha kusema hayo, hata kusema hayo shia, hujafiliwa mtu wako. Naam, mimi najua kama watu wako tofauti. Kuna watu hata afiliwe na nani, roho yake inakuwa ni ngumu, anaathirika kweli, anaumia ndani ndani, na akifika peke yake mwenyewe analia kweli, lakini maisha yake yanaendelea. Na kuna mtu mwingine akiathirika anashindwa kujikaza. Sasa sheria ikamjua na huyu, sheria imewachunga watu wote, ikasema sasa huyu ambaye ataathirika sana, ikiwa hakufiliwa na mume anaweza kukaa siku tatu.
Kasimamisha mambo yako yote kwa siku tatu, sio vibaya kwa mwanamke na mwanamume na mwanaume. Ndio Sheikh Ibn Uthaymeen amesema. Lakini kwa yule mtu mwenye anahusika na maiti, kwa sababu faida kwamba kilio ni siku tatu katika hiyo hali. Kula sasa kilioni au kukaa kilioni na wewe sio muhusika. Wanaokaa kilioni ni wahusika, yani maana yake wanaikaa nyumbani kwa sababu ya kungoja waje kupewa pole. Sheikh Ibn Baz na Sheikh Muhammad Mukhtar Shanqit wanasema kwamba Allah mrehemu aliyekufa na muhifadhi aliyekuwa hai. Sema kwa zamani ilikuwa hakuna mambo ya kukaa kwa sababu mji ulikuwa ni mdogo, maana kuwaona wote kwa pole ni jambo la kawaida. Lakini kwa leo miji panuka, kusema uende kwa pole vigumu, wapigie tena simu wote ni jambo tena ligumu. Kwa hiyo wakawa walipendekeza kwamba sio vibaya watu wa maiti wenye kuhusika wakakaa sehemu moja, wakaja watu wakija kuwapa pole, wakarahisishia watu kuja kuwapa pole. Kwa hiyo wenye kukaa pale kilioni wahusika wa maiti, kwa hiyo waliguswa na msiba, sawa sawa. Ama mtu mwenye atakuja kuwapa pole, anawapa pole anaenda, lakini haipingiki kwamba anaweza kahitaji kukaa kutokana na sababu nyingi. Anza kuwa ametoka mbali, anza kuwa amechoka, sawa. Hatumwambie bana wewe ni harama haram, simama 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 simama, ewa nimechoka, simama. Amini toka mbali bana, niacheni pumzika. Si, bana ni harama, hatumwambie hivyo. Tunamwambia pumzika kwanza, pumzika. Utampa pole mtu kwa wima, utakaa chini, utampa pole pole, ndio hivyo, ndio mambo hayo, ndio njia yetu sote. Kama Kiswahili wanasema kazi ya Mungu haina makosa. Allah akuzidishie ujira wako. Inna lillahi ma akhadh, Allah ndo anachukua, walahu ma ata, na yeye ndo anatupa, wa kullu shay'in indahu ila ajali musamma, na kila kitu kwake kwa ajali iliyotajwa iliyopangiliwa. Faltasbiru tahsib, subiria na utaraji thawabu. Kwa hiyo sio vibaya mtu mwenye mhusika katakuja kuwapa pole akakaa dakika kadhaa, kama dakika kadhaa, na akishakaa dakika kadhaa anaweza kumkirimu maji ya kunywa, anza akampa chakula. Maadamu amekuja tu kupita na kuwapa pole, atatoka ataenda. Sio vibaya nywa yale maji wala kile chakula. Na ni vizuri sana kuja kuwapa watu pole, uje na mfuko mzito, mkono mzito, waletee pesa au waletee chakula wewe, wakukirimu kidogo na ni maji, chakula kidogo, kutoka mbali. Sasa katika hizi nchi za Ulaya naam, unaweza kula, lakini isiwe ni ile unakuja sasa kushinda, unalala, unaishi hapo siku tatu, vyakula vya watu mnakula hapo, kilio cha nonzi. Hiyo ndo haramu, hiyo ndo makosa, ndo bid'a, kuja kulala bila udhuru yoyote. Na kama mmetoka mbali sana, mnaona hamwezi kurudia, mkahitaji kulala siku moja, sawa, lakini tunakuja kilioni siku tatu, si wahusika waliyekufa, mnakula vyakula vya kilioni, wana msiba, wanampoteza mtu wao na wanapoteza pesa zao. Hii ni zulma na dhulumu, haifai. Ndio maana Jarir ibn Abdullah al-Bajali akanukuu akasema, wakati wa Mtume jambo hilo tulikuwa tunaona kwamba ni katika niyaha. Niyaha ni maombolezo ya kumlilia na kumsifu maiti ambayo ni haramu. Na Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, arba'un min amri jahiliya, arba'un min ummati min amri jahiliya la yada'uhun, vitu vinne ni katika vitu vya ujinga umati wangu wataviacha. Akataja miongoni mwavyo aniyaha, kumlilia maiti, kumomboleza na kumsifu. Kwa hiyo hicho kitendo cha kukaa kilioni, watu wanakula wanalala hapo, ni katika kitendo cha haramu, kifai. Na Mtume akasema maniha alaihi udhib au kama qala, atakayeliliwa, atakayeombolezewa, atakayefanyiwa kitendo kama hicho ataadhibiwa yeye mwenyewe aliyekufa. Kwa hiyo wakirimuni wa maiti wenu wasije kuadhibiwa kwa sababu yenu nyinyi, kwa vitendo vyenu mlivyofanya, la si ama ikiwa na wenyewe wako na mchango katika hilo, wanaadhibiwa kwa sababu ya ule mchango. Hayo ndio maswali ambayo nakumbuka takriban manne au matano. Kama pako nyingine mkanikumbusha.
Naam, Sheikh aliongeza na la kuhusu dua ya baada ya maiti kufa, ndio aliongeza hapo Sheikh wetu, Allah kubarik.
Naam. Amin. Kuhusu siku ya kumaliza kilio hamna. Hiyo ni uzushi mtupu. Hamna dua ya kumaliza kilio. Nyinyi mchamaliza pale mmekaa, wahusika waliyekufa, hapana wa marehemu. Watu wengi marehemu itoka wapi? Marehemu itoka Masri, ikaingia Tanzania, ikaingia Burundi, mpaka tumeikumbatia. Lakini marehemu kimisingi ya sheria hamna. Hautapata hata siku moja mtume aliita aliyekufa marehemu wala swahaba. Bali mtume alisikia mtu anataka kusema hivyo akamkataza. Ndio washekhe zetu wakubwa wakakataza, kina Ibn Baz, kina Albani, kina Fauzani. Washehe wakubwa walikataza hilo jambo, hasha Ibn Uthaymeen, kasoro Ibn Uthaymeen. Unasikia? Kwa hiyo ni jambo ambalo halikubaliki kwa sababu misingi ya sheria tena Ahlus Sunna Jamaa inairudisha hiyo kauli. Ndio maana utasikia mimi nasema wahusika waliyekufa, hapana wahusika wa marehemu. Kwa hiyo wahusika waliyekufa wakitaka kunyanyuka baada ya siku tatu kilioni, wasingoje kuomba dua. Dua ya nini? Kila mtu aende kivyake, kila mtu ajue lake. Wallahu a'lam.
Naam, Sheikh Hamza M iko na swali inshallah. Tafadhali.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Kwa maswali kwenye hali yenye ya darsa ulitupa jana na juzi, pakaingiliemo darsa la mirathi. Nilikuwa ndani na swala lakini hatukujaliwa kuuliza. Na swala lenyewe ni kama maswala mawili. Kama mwanaume yuko na mkewe, alafu nyumbani anaishi na mdogo wake na mkewe, alafu hapo baadaye anampa mimba ule mdogo wake na mke wake. Je, ule mtoto wa mdogo wake na mke wake anakubaliwa kurithi? Na alipewa mimba, yuko nje ya ndoa. Hilo ni limoja. Na lingine suala linaendana na hapo ni kama hili: iko mme amesafiri muda mrefu akakawia kurudi. Aliporudi nyumbani akaambiwa mke wake yuko hospitali. Alipofika hospitali akaambiwa mke wake iko kwenye kizazi, iko kwenye hospitali, alienda hospitali kwa kuhusu uzazi, anaenda kuzaa yani. Alafu baada ya ule mwanamke kuzaa, ule baba akampa ule mwanamke talaka. Je, huyu mtoto yeye atakubaliwa kurithi? Ilikuwa ni kuhusu hao watu wawili na mirathi, Sheikh. Kuomba watujuze inshallah.
Ama ya kwanza, subhanallah, kampa mimba mdogo wake na mke wake.
Ndio.
La ilaha illallah. Na haya mambo yalikuwa yanatokea sana nyumbani kutokamana na kamsaidie mkubwa wako kazi kwa mume wake, anaenda kumsaidia. Sasa mume anafika anajipa pole. Mume anafika anajipa pole. Hii sio sawa. Sio sawa kabisa, ni jambo libaya, jambo la haramu. Kwa sababu mdogo wake na mke wake ni haramu kwake hata kumuoa. Acha sasa kumzini. Kumuoa ni haramu. Subhanallah. Ramla mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Ummu Habiba aliwahi kumwambia Mtume amuoe mdogo wake. Ahsab, nadhani alikuwa anaitwa Barra. Barra. Akamwambia muoe Barra Mtume. Maana mtu kuwa mke wa Mtume ni neema. Nataka hii neema nichangie na mdogo wangu. Mtume akamwambia innaha la tahillu li. Yani kana kwamba Mtume anamwambia ningemuoa lakini si halali kwangu. Kwa sababu nimekuoa wewe, sio halali kwangu mimi. Wanasema sahabiati wa kike walikuwa wana ucha Mungu. Anataka mkirimu mwenzake amchangie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunapata faida kwamba haijuzu, bali hata kwenye Qur'an Allah alipoharamisha kuwaoa watu Katika Sura An-Nisa aya 23 akataja wanawake wengi, miongoni mwao wa antajma'u baina al-ukhtayn, na kuwakusanya wadada wawili, mwanamke na dada yake, dada ambao wanachangia baba na mama au wanachangia baba tu au wanachangia mama, haijuzu kuwaoa. Sasa mtu akuwaoa kazini nao, kazini na mmoja wao. Allah tabaraka wa taala anasema wala ta'tu albuyuta min dhuhuriha wa atu albuyuta min abwabiha yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj walaysa albirru bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha, si katika ucha Mungu kuyaendea manyumba dirishani, kuruka ukuta. Huone ruka ukuta Sheikh, ukienda kwa baba yake akuoze, hawezi akakuoza. Vipi sasa unaruka ukuta? Ni makosa, ni haramu. Kwa hiyo alifanya janga, anastahili kutubia kwalo. Na watu kama hawa wako macho macho juu. Watu msimu watumia wadogo zao wanawake wanaenda kuishi nao, huenda kumtumia mwanaume kama huyu mdogo wako, tena unakutana hata unakutana ni huyo mke huyo mwenye macho yake kana kwamba hayaoni, kama kana amempungufu, ndio yeye ndio anamwambia mdogo wangu njoo nisaidie kazi. Tena anamjua mume wake kama ni yuko macho macho juu. Kuna kesi moja iliwahi kunifikia, mwanamke ananishtakia, ananiambia mume wangu Sheikh, akimuona mwanamke anatetemeka, anatetemeka Sheikh. Sasa wewe unamjua mume wako ni anajipendea wanawake, unamleta mdogo wako, atakuchanga naye Sheikh, takula kuku na mayai. Kwa hiyo ni makosa, ni haramu. Na huyu mtoto harisi, atamrisi nani? Hana urithi katika dini ya Kiislamu, hana urithi. Mtume akamwambia sahaba mmoja ambao walikuwa wanaruhusu hilo jambo kwenye jahilia, akamwambia alwaladu lilfirashi wa lilahiri alhajar, mtoto ni wa kitanda ama mwanaume apewe jiwe. Kwa hiyo haifai, haijuzu hata kidogo. Ama mzee sasa, mwanaume sasa aksi kinyume, kaenda mbali miaka mingi, kaenda mbali miaka mingi, aliporudi au siku nyingi, aliporudi mke wako yuko hospitalini kaenda kuzaa. Allahu akbar! Kuna mitihani duniani. Salama Allah, Allah tusalimishe wallahi. Sasa akampa talaka, yule mtoto anarithi. Hili swali tunaweza tukaigawa kwenye vipengele viwili. Kipengele cha kwanza, amemkataa. Amemkataa. Ikiwa ulimkataa ule mtoto,
Samahani kidogo Sheikh, hapo ningeweka kwanza wazi labda kidogo.
hata ulimkataa hasa hasa ikiwa muda ambao ulikuwa mbali na ule mwanamke ni muda ambao haiwezekani awe mtoto wako.
Sheikh,
Mathalan miaka mitatu hauko pamoja na mke wako, miaka mitatu amezaa. Mke wangu la la la, uso kwangu. Kwa nini mimba yako imeniachia miaka mitatu? Inawezekana. Sawa, inawezekana. Kisheria inawezekana miaka miwili. Kwa masaa ile kwenye vitabu vya elimu wanazungumza miaka miwili mtoto tumboni wakati wa Mtume swalla sallam. Inawezekana. Lakini si mara nyingi. Si mara nyingi. Kwa hiyo akimkataa basi haturithi. Haturithi. Akimkubali ulama wamegawa vipengele, ngoja afwan, vipengele viko vinne. Kipengele cha kwanza, alimkataa na muda haiwezekani awe mtoto wake, si mtoto wake. Kipengele cha pili, amemkataa na muda unawezekana akawa mtoto wake. Hapo anaenda kulaaniana. Mfano wewe umetoka tu pap miezi misita, ghafla umeka zako huko umerudi, mke wako yuko na mimba. Hii ni ya kwako mzee. Miezi misita hii ni ya kwako, umeiacha. Lakini pako tuhuma tuma kama kuna kajamaa kamoja anakuja kana bunda bunda hapo. Ukawa wasiwasi, na alipozaa kabisa mtoto akawa anafanana kale kajamaa, ukamkataa. Na hiyo ni nukta Sheikh, ni nukta na yenyewe.
Hapo inabidi pawe maprive, pawe mashahidi, muapiane. Kimkataa ukatoa mashahidi, kama kapiana sio kwako. Na hali ya tatu ni hali ambayo umemkataa muda ambao naam, hali ya tatu umemkubali na muda ambao mmetengana au muda ambao uko mbali naye haiwezekani au kwako. Umesikia hicho kipengele? Hicho kipengele nyeti kifuate vizuri. Yani umesafiri ukamwacha, mathalan tuseme miaka 3, miaka 4, miaka 5, kaja kuzaa mwaka wa 5, unarudi mke wako hospitalini. Mke wangu, lakini mtoto ni wa nani? Wa kwako. Miaka 5 sipo. Hey. Amekaa tumboni miaka 5. Naam. Ukamkubali, sheria inakupa nayo. Ingawa ulama wako wana mkutano kidogo hapa, lakini Ibn Qudama amerajihisha kwamba sheria inakupa nayo, inakuwa ni kwako na kurithi. Kuna ulama wamekhalifu akasema ikiwa ni muda iwezekani awe ni mimba yako, hata ukisema ni kwako hakupi, lakini inavyodhihirika wallahu alam, ukishamkubali wanakupa. Sasa wale watu washajikwa zao wazee wazee, shida mtoto na kama sisi kapata katoto, basi kuna mke wako mdogo mdogo hivyo anampenda kufa. Ana hali ya nne ni hali ambayo ulimkubali na muda ambao mmekuwa naye mbali, inawezekana akawa kwako. Na hapa bila shaka sikumbuki khilaf, anakuwa ni wa kwako, wallahu alam.
Naam Sheikh. Swali lingine anaulizia, anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ukienda safari, vakansi au kazi, ukataka muda wa mwezi mmoja au miwili, naulizia kuhusu hukumu ya sala ya safar, kupunguza rakaa dhuhri, asr na isha rakaa mbili, na kuunganisha dhuhri na asri pamoja na maghrib na isha. Unakubaliwa kufanya hivyo kwa muda wote wa safari, ikiwa utamaliza mwezi kwenye safari yako au zaidi?
Naam, kauli za ulama inaonekana inakubaliwa maadamu mtu msafiri kupunguza swala. Lakini pendekezo la safari ni kupunguza kuliko kuchanga, kama jinsi alivyoelekeza kwenye Qur'ani akasema, wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah, mkisafiri sio vibaya mkapunguza, kusema mkachanga. Kwa hiyo anaweza akaendelea na anapunguza sala zaidi ya mwezi, hata ikiingia Ramadhani akaacha kuswaumu Ramadhani msafiri, hata zaidi ya mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, inajuzu madamu ni msafiri. Wallahu alam. Tumalize na
Naam Sheikh, pako mmoja anabaki amepandisha kidole chake aulize inshallah. Arobaza ngeuliza swali. Sheikh, naona mna swali.
Sawa, tumalize. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.